Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Julai 17, nami nimeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician, nikiwa na ndugu zangu hapa Abdul Mkenge Mkunga pamoja na Leila Mary Msudani wa kuchonga wa kuchovya kuchonga.
Wakuchovya kama kadumbukizo trap afu katolewa.
Wa Photoshop.
Sawa, lakini pembeni yangu pia ninaye Ali Upuyu bwana Miamo binti, sawa, binti Kigoli Betha Mswaga naye pia iko poa kabisa.
Naam, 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 naam. Miamo Ali Upuyu, karibu kwenye meza ya magazeti.
Mambo vipi?
Poa poa.
Magazeti ya michezo, habari mbalimbali, si ndio?
Kama kawaida.
Sema umeona uwanja wake leo.
Vimejaa.
Yaani nimeona kamchinja kuku. Sawa, kwa kwanza tunaanza na gazeti kuku kamning'inize hii.
Yeah.
Kuku kishingo.
Mm.
Sasa huyo kuku wenyewe kilichotumika kumkatia ni lile panga lile la yule jamaa yule nungunungu la nungunungu.
Lile la mkude, la mkude lile. Sawa, kwa kuanza tunaanza na gazeti la Mwananchi na unasema mpira wa haki jinai watua kwa Samia. Wadau waichambua ripoti ya tume ya Jaji Chande wakisema mengi yaliyomo ni mazuri ila utekelezaji wake unategemea utashi wa rais na watendaji wake. Jaji Manento ashauri kuwepo chombo kulisimamia jeshi la polisi.
Mm.
Leila, karibu.
Mm. Juzi Ikulu Dodoma Chamwino pale, Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman alikuwa anatoa taarifa ya tume waliounda kupitia kuboresha kazi za jeshi la polisi na makosa ya jinai.
Ndio.
Na miongoni mwa hivyo vitu, yaani mapendekezo yaliyokuwa mule, hayo mabadiliko yametokana na mapendekezo ya wananchi na sehemu mbalimbali, ikiwemo kuboresha kwa mfano kama mali zinazotaifishwa na serikali. Kuna wananchi wametoa malalamiko yao, bado wanaona kwamba haijakaa sawa, kwa hiyo wao kama mamlaka wanajaribu kuweka vitu sawa. Lakini pia kuna moja niliona, jeshi la polisi kubadilishwa jina kuitwa huduma za polisi badala ya jeshi
Hawataki neno jeshi, wanataka kutoa lile.
watoe huduma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimeboreshwa na hiyo tume, lakini swali linarudi kwamba ni vitu vizuri na vinasikika katika masikio yetu, vinasikika vitu vizuri na vinaenda kubadilisha ule mfumo mzima.
Okay. Okay.
Unaona, hata mfumo wa upelelezi wanataka kubadilisha, kutoa ile mianya ya rushwa na nini, kesi inapelekwa. Ikiwa kesi hizi za jinai inapelekwa mbele, kama umewahi kushuhudia labda mtu wako karibu anakuwa na kesi hizo, zinapelekwa mbele mbele, mbele, yani kunawekwa mazingira fulani ambayo yanaweza kusababisha, yani ni rahisi mtu kutoa rushwa.
Okay.
Kwa hiyo haya yote maboresho yanawekwa sawa, lakini swali liko, je, watatekeleza?
Utekelezaji utafanyika?
Lakini binafsi mimi sitamani jeshi la polisi itoke neno jeshi ije huduma za kipolisi.
Huduma za kipolisi ili ziweze kwa
Itakuwa itashusha
Huduma tunajua bwana, huduma za chakula, huduma za vocha.
ajili ya kusaidia.
Ujue bwana, sikwambie mtu.
huduma za kiafya.
Kwanza inapotangulia neno jeshi, hata mwenyewe anasema leo hapa pazito.
Ndio.
Huduma za kipolisi.
Huduma kuna zile za uokoaji, jeshi la uokoaji, kuzima moto na vitu kama hivi.
Wacha iendelee tu kwa hivi hivi angalau kidogo watishe watu. Ukishasema huduma za kipolisi.
Lakini polisi mkunga haitakiwi kukutisha.
Apewe heshima yake.
Yaani wewe polisi unatakiwa ukimuona polisi huyu hapa, huyu Betha ndo polisi, useme mimi niko sawa.
Kwani polisi wanatisha watu, Leila?
Yaani wewe ndo ujitambe kwamba sasa hivi hapa nipo karibu na polisi.
Kuna wale panyarodi, Mkunga anamaanisha.
Unajua kuna hii mentality tumeshajijengea mawazo kwamba polisi, yaani
Sasa hivi unaweza kwenda kumkamata panyarodi kusema tutakuja kutoa huduma za kipolisi. Panyarodi akiwa akisikia jeshi asema hapo pazito.
Ule mdinga ukiingia ule.
mimi sidhani kama, mimi kwa upande wangu sidhani kama hiyo ina makosa.
Huduma tena, huduma tena.
Ili tutoe ile uoga, yaani mtu hutakiwi kuogopa polisi.
Na huwezi kuwa na uoga kama una hatia.
Yaani kwa nini uogope?
Kwa nini uogope?
Kwa sababu ishajengeka kwamba sasa kwa nini useme kutisha?
Yaani wewe mpaka unaogopa tayari una hatia.
Sisi muona polisi, mimi mwenyewe binafsi na marafiki zangu kibao polisi.
Kwa nini wewe mkunga useme ile jeshi la polisi ili itishie watu? Kwa sababu sio lengo, sio lengo.
Ndio nzuri hiyo.
Nidhamu inaendelea kuwepo.
Nisikilize, ujue jinsi ilivyo. Tumenoti.
Ndio.
Ukisema huduma ni huduma, huduma kama usa leta chakula tu hapa, huduma tu.
Ndio huduma kwa wananchi.
Au
Huduma choo.
Huduma za kiafya.
unaenda kwa Jamila pale.
Sawa.
Huduma.
Basi habari nyingine inasema ndugu wawili wahukumiwa kunyongwa kwa mauaji. Moshi, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Kigoma imewahukumu adhabu ya kifo wakazi wawili wa kijiji cha Msebe katika wilaya ya Uvinza baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua kikatili mkata kuni kijijini hapo. Habari zaidi ukurasa 13.
Wanako kwa stori nzito hiyo.
Ndugu wawili wahukumiwa kunyongwa kwa mauaji.
Jamaa bwana huyu wanahukumiwa kunyongwa, amemuua mtu. Jamaa ni mkatakuni. Mkatakuni alikuwa anatembea na mke wa mtu. Katika hao wawili waliomuua, mmoja ndo mke wake.
Ndio.
Anasema kwanza alivyomuua wakachukua, wamemkata uume, wamechukua mikono miwili na korodani.
Ah. Eh, eh.
Yaani hiyo ni mke wa mtu.
Na wamesema anaenda kuzianika.
Sikitisha sana.
Ah.
Huyu jamaa amekamatwa hajakamatwa?
Mmoja amekamatwa, mmoja amekula nyoya.
Yaani kwamba huyo jamaa amefanya, ametembea na mke wa mtu. Ndio maana wamemfanyia adhabu yote hii.
Sawa, tunaambiwa kwamba mke wa mtu sumu, lakini
Basi unajua hii ndio inakufanya wewe utamani wake za watu hii.
Jamani, lakini
Kwa hiyo watu wanachukua hiyo, unafanya hiyo, unafanya ndio kuchukua wake za watu.
Alafu wanaianika.
Kwa hiyo watu wanaondoka nayo hiyo.
Ndio sababu ile kiwa huna huwezi kuwa na hicho kiwanga.
Hapo naye kazidi bwana. Wanawake wote hao mpaka ukachukua mke wa mtu mkunga. Mimi ndio maana mimi naambiaga ukuni.
Inategemea kaka, mke wa mtu la bwana.
Mimi na kivipi?
Ngoja nikupe faida za kuwa na mke wa mtu.
Ehe.
Faida namba moja za kuwa na mke wa mtu. Hakupi stress. Kwamba yeye anakuwepo na mtu wake, wewe unakuwa kama backup. Faida namba moja.
Lakini ujue kuna
Faida namba mbili. Pakipikwa nyumbani kuna kiotipodi chako cha kiandamizi. Unapata.
Ehe.
Lakini faida namba tatu, wewe unaweza ukaona dakadaka.
Ngoja mkenge,
Hiyo mke wa
sasa mimi
namsaidia mkenge.
mtu.
naomba subiri kwanza, subiri kwanza.
Kidogo
Na mimi nilikuwa naomba nitoe hasara za mke wa mtu.
Za mke wa mtu.
Kuna jela.
Sawa.
Unaelewa? Kwanza tutarajie mkenge kukatwa zile.
Watazifanya zile?
Kule wanachukua zile
Ndio.
Watazikata.
mkenge, tutarajie muda si mrefu hizi zitakatwa. Na zikikatwa watu wanaenda wanazianika. Wanasema kwamba mke wa mtu sumu.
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 Na kwa kuongezea.
mke wa mtu maziwa.
Hata sisi tunaweka maziwa.
Ngoja kuongezea.
Maziwa ndo ile zimening'inizwa ile maziwa hayadondoka yale.
Maziwa mke wa mume wa mtu.
Na
Lakini kuna watu
Kwa kuongezea.
kutembea
wanachanganya.
Usijaribu mkenge.
na kutoka nje ya ndoa yako kisheria pia ni makosa.
Kwa hiyo jela
Kwa kuongezea mke.
Kuna kesi.
itakuita, si?
Subiri, unajua kuna kisheria alafu kuna utaratibu wetu wa mtaani.
Kwa kuongezea.
Kwa hiyo huo ni utaratibu wenu.
Kwa hiyo
Kwa kuongezea.
Huo ni utaratibu wa mtaani.
Sasa kwani sisi tunaishi wapi bwana? Sisi tunaishi mtaani bwana.
Kwa kuongezea hapo mkenge. Wewe umeoa.
Ndio.
Watu watembee na mkeo.
Kwangu mimi haitaki kutokea hivyo.
Yes, kasema. Na akatoa faida za
Kwangu mimi haitaki kutokea hivyo.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwani?
Mimi nani?
Kwa nini itokee kwa mtu mwingine, isitokee kwako?
Asa mimi si mkunga.
Kwani
Sasa kwa taarifa yako.
Mimi mkunga.
Wewe utaki.
Kwa taarifa yako.
Mkunga bwana.
Iko kiotpot mimi nakitaka kwako.
Kama mke wangu hamwezi kumuona.
Basi
Hamna kamwe wala Ahmed Ali hapa. Mimi nakwambia.
habari nyingine ya mwisho katika gazeti la Mwananchi anasema shilingi bilioni 30 kusaidia kilimo cha vanila nchini. Habari picha kama unavyoona, kamata gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa undani zaidi, ujue kwa nini Mkenge yeye hataki mke wake achukuliwe.
Ndio.
Habari nyingine kwenye gazeti, na kamata gazeti la Habari Leo, anasema Samia urais mtihani, akerwa manunguniko, kelele akiweka, akibadili viongozi, ataka wanawake watathmini nguvu udhaifu wao. Hii amezungumza jana katika kongamano la wanawake wa Kiislamu Zanzibar.
Hii hapa Ndio, ndio.
Habari picha kama unavyoona, Mheshimiwa Rais alikuwa Zanzibar.
Najua ni wanawake wa jumuiya, wanawake wa Kiislamu ambapo wanasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu Hijiria.
Ndiyo.
Lakini pia amepata naona taarifa kwamba baadhi ya watu ambao wanatolewa panga pangua zile za viongozi, ndugu zao, familia zao wanalalamika. Lakini yeye amejaribu kuelezea kwamba kipaumbele chake ni kuleta tuwe na jamii yenye discipline, niseme, yani watu wenye hivyo, kwa sababu ndo tutapata maendeleo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ndo kajaribu kuelezea kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Sawa. Habari nyingine nasema Umi ataja mambo matatu kumaliza ukimwi. Ngoja kwanza Mkenge, habari jana imetrend sana. Alafu kuna baadhi ya watu wamefurahi sana mitandaoni.
Kabisa.
Sio wameipokeaje habari hii ya 2030?
Subiri kwanza. Subiri kwanza, tuanzie kwako. Wewe uliposikia kwamba mpaka 2030
Na 30.
30.
punguzo la maambukizi ya virusi vya ukimwi yatakuwa yamepungua, wewe uliipokeaje?
Unajua kwanza ni habari njema Ukizingatia kwamba huu ugonjwa ambao umemaliza sana watu. Sio Tanzania, dunia nzima watu wameondoka sana katika ugonjwa huu, na kama inatokea kabisa ugonjwa huu unakuwa wa kawaida, mimi sina budi kupokea kama mtu mwingine ambaye atafurahia.
Duniani. Kwa maana yake itakuja itafika kipindi ugonjwa huu inabidi watu waweze kuzoea kama wanavyozoea malaria.
Kama malaria, kipindupindu, wajua watu wengi hawajui hakuna ugonjwa hatari unaomaliza watu kama ugonjwa wa malaria.
UTI, typhoid.
Sawa sawa.
Sahihi kabisa.
Lakini ugonjwa huu kwa nini unakuwa tishio? Ni kwa sababu aina ya upatikanaji wake ni aibu.
Gharama, afu hata dawa zake ni gharama.
Sio tu gharama, sio gharama tu, acha tu gharama, aibu. Ukiwa na ukimwi unajua kabisa, jamaa huyu mwanangu upoje huyu? Analala sana mke wake mkeke. Wana wengine wanasema katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kama unavyoona kwa mbele, anasema mjamzito aliyebakwa apoteza pacha wake.
Aya.
Hii kitu kinatokea kwa nini?
Mjamzito, ripoti uchunguzi, mjamzito aliyebakwa apoteza pacha wake.
Hii habari
Iya.
Hivi watu wanakuwa na tatizo gani jamani?
Sio hamna tatizo.
Yaani inasikitisha sana.
Yaani mpaka unambaka mjamzito. Hivi kweli jamani?
Hii habari imetokea Juni 5 mwaka huu, juzi tu hapa,
Eh, eh,
Juzi.
Ndio.
eh.
katika wilaya ya Mkuranga.
Ndio, tulipitia hiyo.
Umeelewa eh? Taarifa ulisikia?
Eh.
Taarifa hii ilivyotokea, huyu mama mjamzito alikuwa katika harakati zake za kimaisha.
Mm. Mm.
Usiku mmoja hivi anarejea nyumbani kwake, katoka kutafuta riziki.
Mm.
Alikuwa na mimba kama ya miezi 6 kuelekea 7.
Mm.
Kuna vijana wale naweza kuita kama ni panyarodi, umeelewa?
Eh.
Wajuzi.
Ndio.
Tunafahamu eh?
Mm.
Wakambaka yule mama.
Bwana.
Baka baka kweli kweli.
Sawa.
Baka, baka na sio baka wa Yanga huo. Baka baka kweli kweli.
Yaani wambaka kweli kweli.
Yule mama unaambiwa akaja kazilai.
Akazima.
Akazilai.
Eh.
Ile kuzilai na sio kumwacha hivyo, wakafunga kwenye kiroba. Kama mbuzi.
Eh, ndio.
Astaghfirullah.
Mama huyo mjamzito akaingia kwenye kiroba.
Mama huyo mjamzito
Yaani watu wana
Na
wakapiga kwenye
ukatili.
maana
kiroba.
Ina maana ni kundi lilikuwepo, si ndio?
kapigwa mande hapo.
Walikuwa wawili wanaume. Umeelewa?
Hawajaeleza kama sababu ni nini mpaka kubakwa mama au tamaa kimwili tu.
No, hawajaeleza.
Tamaa.
Lakini inavyosemekana ni mtu ambaye wanamfahamu. Umeelewa? Yaani sio
Kwa alikuwa anamlia lada muda mrefu.
Kama kutakuwa kama kulikuwa kuna kama malipizi.
from nowhere, sio from nowhere kusema tu ulela nimemwona na mimba tukambake. No.
Kutakuwa kuna kitu.
Kutoka kuna kitu.
Ina maana hapo kuna kisasi nyuma hapo.
Lakini mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya
Kuna kisasi.
Ya Mkuranga.
Mkuranga amesema kwamba mama yule wakaenda wakamchukua wakampeleka hospitali.
Ndio.
Wakawa wanamfanyia vipimo, wakapiga ultrasound, wakaangalia, wakaona kama hakuna madhara makubwa sana, lakini kumbe yale madhara yamekuja kuonekana baada ya wiki kadhaa.
Checking. Baada ya
Kujifungua.
Sio kujifungua, wiki kadhaa. Maana yake tunapozungumza yule mama alikuwa ana almost kama wiki 26 za mimba. Umeelewa? Ilipofika wiki ya 28 yule mama akaanza kupata uchungu huko Mkuranga.
Aya.
Alipopata uchungu, mwisho wa siku madaktari ikabidi wamfanyie operation.
Operation.
Kumfanyia operation wakamtoa mtoto wa kwanza, alikuwa na mapacha.
Ndio.
Ndio.
Wakamtoa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza alikuwa na gramu 900, hata kilo moja hajafika. Manake alikuwa ni
Mdogo
Mdogo.
mdogo
Mdogo
sana.
sana.
Yaani
sana.
Eh.
njiti.
Umeelewa? Na hiyo wamemfanyia operation ilikuwa ni kwenye Julai 12.
Eh.
Ndio.
Mm.
Wakamtoa wa kwanza.
Ndio.
Julai 13 wakaja wakamtoa wa pili ambaye alikuwa na gramu 700. Mwisho wa siku kapoteza maisha.
Tu maisha. Na ndio maana akasema madaktari wathibitisha vichanga kufia tumboni watumia saa 9 ukitoa kichanga cha pili.
Inasikitisha sana.
Kichanga cha pili.
Yaani unaona operation yake jinsi ilivyokuwa nzito mkunga.
Mm.
Yaani ya kwanza walifanya Julai 12.
Sasa jinsi mtoto ameshapoteza maisha.
Ushafahamu eh? Ambayo juzi juzi hapa.
Ndio. Ndio.
Ya pili wakaja kufanya Julai 14, kesho yake.
Kesho kumi na kesho kutwa yani siku mbili.
Kuna vitu viwili hapo.
Kesho yake no.
Kuna vitu viwili.
Ndio.
Jambo la kwanza, tukitazama hiyo story unaweza kukuta ni watu ambao labda wamepagawa. Unajua, kwa sababu kikawaida yani ni kitu ambacho hakiwezekani kikawaida.
Mm.
Kikawaida.
Mm.
Lakini jambo la pili, tunaweza tukaja kimtani mtaani. Kuna watu, amini siamini upuju, wanapenda kutembea na mwanamke ambaye ni mjamzito.
Mm.
Kuna watu
Lakini mtu mkewe yani.
Ngoja.
muda mwingine sio hata
Eh.
Msikilize.
mkewe.
Eh.
Mimi nina marafiki zangu
Mifano Kinondoni
Lakini sasa kwa nini wafanye ukatili huo?
Kinondoni. Yaani kuna na sio ukatili. Yaani tuna maafisa,
Mkunga wao ni ukatili.
Eh, huo ni ukatili.
Mpunga huo ni ukatili na inawezekana kuna kisasi hapo.
nisikilize. Yaani nieleweni kitu kimoja. Ukatili ni kumuingilia mtu bila makubaliano au bila ridhaa yake.
bila ridhaa yake, bila ridhaa yake ya.
Hapo sasa tunaongea vitu viwili tofauti.
Mkunga, nisikize nikwambie kitu kimoja. Mkunga, nisikize nikwambie kitu kimoja. Tena kwa umakini kabisa na unisikilize.
Sa.
Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV leo unisikilize kwa umakini.
Ndio.
Mimi mke wangu uje umuingilie, ana mimba yangu, ni ukatili umenifanyia.
Ndio.
Ndio. Kwa sababu
Sio lazima kwamba mimi nimuingilie Betha hata kama yeye kwamba eti nimembaka kama huyu mama.
Hiyo kweli ukatili, ukatili.
Umenidhulumu nafsi yangu.
Na niyo kweli na ni ukatili.
Kwa sababu
Sawa sawa.
Ni ukatili, ni ukatili kweli.
Kabisa. Hiyo sisi tunapinga
yani
Ndio maana pale mimi siungi mkono.
mkunga. Ama rafiki zako sisi inabidi tuwakamate.
Siungi mkono.
tuwatafute.
Tuwatafuta Kinondoni. Nyewe wazee wa
Ndio.
Watu wa Kinondoni.
Kinondoni hamko sawa.
Kwanza
Umeelewa?
Mpaka umeinuka basi.
ni miongoni mwa watu wenye ukatili wa kijinsia
Basi basi basi.
Ndio.
au
Mkunga, ama rafiki zako sisi inabidi
Basi basi basi. Basi basi.
tuwatafute
huu ni
Kaka kaka chini.
wa kijinsia
ukatili
Basi, basi.
Basi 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 basi.
kabisa. Mkunga, tukimaliza meza wewe inabidi tukae chini.
Mkunga ameshaelewa.
Basi.
Hapana.
twende Kinondoni.
Mkunga, mkunga
Sikiliza, sikiliza.
Mkunga kaelewa, mkunga kaelewa.
Sikiliza.
Kaa chini.
Upuju alete.
Mkunga umekubali ukatili sio ukatili?
Huo ni ukatili.
Haya.
Huo ni ukatili.
Tumekubali. Kwanza kapokea.
Basi kapokea.
Huo ni ukatili.
Wa kwanza.
Lakini jambo la tatu, kuna kitu au unakuta kuna mtu labda ameshakula yamini. Mimi bwana kuna deki yule mtoto mimi naona yule Leila yule nini. Mimi anachanganya funisha mpata somo la moja, somo la mbili, somo la tatu. Anikata kata. Lakini mimi nakula yamini yule. Ipo siku.
Ipo siku.
Basi dada tena akisha katika mfungo wa pipi pale Muhimbili katika friji ile.
Sasa ndo mtie kwenye kibodi.
Ile siku niloisema ile ndio hii leo.
Habari nyingine nasema mume auawa akimwokoa mkewe shambulizi la fisi.
Ndio hao ndio wanaume tunaowataka.
Yaani mwamba huyu alikuwa Van Damme.
Yani anapambana au jamaa kampiga piga
Schwarzenegger.
Ndio wanaume
kuche
Yaani katika
tunawataka.
akauawa.
ile kupambana nini?
Hao ndo tunawahitaji.
Wewe nenda huko pembeni. Acha nikupe mimi.
Sasa na fisi yule akawa anamng'ata ng'ata.
Sio mwanaume akiona paka tu.
Anakimbia.
Sasa muokoa to tu tu kapigwa meno
Na Devi,
Schwarzenegger.
kwenye shingo.
hao ndio wanaume tunaowataka. Mwanaume unakufa na tai shingoni.
Kuuawa na fisi.
Besa vipi? Hao ndo wanaume unawataka?
Kuuawa na fisi.
Au ndo tunawataka. Au Leila, unajua wako,
Mwanaume akiona paka anakuwa anakimbia, unakiwa upo unamtetea mke wako.
unajua Leila.
Kwa hiyo mwamba huyu anaiona pepo.
Sasa anasemaje?
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Sasa anasemaje?
Sikilizeni Kigoli.
Anasemaje? Sikiza sasa habari yenyewe nikamilishe vizuri.
Sawa.
Anasema mkazi wa kijiji cha Chiwambo, kata Lulindi, wilayani Masasi, mkoani Mtwara.
Wakina Ndembo huko.
Aika Mangenja mwenye miaka 62, ana umri mkubwa huyo, mtu mzima ujua huyo.
Kabisa. Mzima.
Amefariki dunia baada ya kuvamiwa na fisi wakati akijaribu kumwokoa mke wake, mkewe.
Ah, kafa kishujaa.
Yaani mzee mtu mzima akasema hapa mimi hapa sikubali hapa.
Kafa
Huu mke
Mke wangu hapa
kishujaa.
wangu.
hawezi akafa na fisi huyu.
Yaani hapa afe kipa afe beki, mke wangu lazima nimuokoe.
Lakini mwisho wa siku akauawa. Mimi hapa lazima nimuokoe.
Unajua mtu kama mimi ndo wanaume ambao ninawapenda kusema kweli.
Wewe.
Lakini ukija kwa Leila atakwambia napenda mashairi.
Wewe. Kweli?
Kwa hiyo sura, hapo hapo usimsogezee leo.
Mtu mzima
Hapo hapo.
Mbona unanisemea?
hapo hapo.
Unataka kuniambia mwamba yule anaweza jihadi?
Yupi?
Mwamba.
Sio atuangalie umri, tunaangalia namna ambavyo amejitoa kwa mke wake.
Anaweza?
Vijana wa sasa hivi wangekula nyoya tu.
Kwa masiala wewe. Sawa.
Sasa kwenye special kuna nini hapo?
Mimi namalizia na gazeti la Nipashe na kando. Karibu Betha Mswaga.
Naam, asante sana David Felician D7, mzee wa Zengwe.
Karibu sana.
Bwana, kijiti nimekipokea na kwenye michezo nimekipokea.
Kijiti
Kipokea.
Asante sana kwa kupokea kijiti changu.
Itifaki imezingatiwa.
Asante. Karibu.
Kwenye michezo bwana, nina gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na nina gazeti la Champion. Kwa kuanza na gazeti la Mwanaspoti, habari kuu inasema du, na huyu tena.
Nani tena?
Huyu hapa.
Yupi?
Hebu tuone.
Huyu.
Huyu pi?
Huyu.
Gamondi au nani?
Hebu isome kidogo hapo.
Huyu hapa. Lakini anasema Gamondi ashusha mwingine, kambi ya Yanga ya noga.
Sudi Abdalla huyo.
Acha mambo yako.
Ujue, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Huyu anaita nini huyu?
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Huyu vipi huyu?
Upuju ilipotoka jana story ya bilioni 2.8 Fiston Mayele aenda zake, Mkunga alifurahi sana.
Kwa nini sasa?
Alifurahi mno. Ndio maana unamsikia hapo.
Usimwekee maneno kaka.
Ndio maana unamsikia hapo anafurahia ujio wa Sudi Abdalla, akamwambia striker hawezi kuwa Sudi.
Kwa nini?
Eti striker hawezi kuwa Sudi. Kwa nini hawezi kuwa Sudi?
Awe soka la mpira lile. Kwanza mkubali Sudi. Sudi kwanza jipu miraba minne. Lina mindevu. Lina sura mbaya. Alafu lina ugimbi. Ana maseka anayotakiwa. Sudi Abdalla huyo. Sudi, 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 Sudi. Nina masaka na Sudi.
Achukua nafasi ya Mayele.
Tuna mashaka naye. Hatuna mashaka naye.
Hapana. Tuendelee.
Anasemaje?
Sudi Abdalla huyo, striker wa mpira.
Ashakuja huyo.
Ndio, sasa tukiachana na Sudi nasema Banda ampisha Luis Simba Sports Club.
We.
Unaambiwa akipasha kipa atoke mshambuliaji.
Kwa Banda anaondoka. Si nimeona picha zake iko kule nani wapi kule Uturuki.
Kuwepo kule haina maana kama yeye hawezi kuachwa kaka.
Wewe. Kweli? Habari nyingine?
Lakini nasema malizana na mabosi, dili la Sako nalo laiva.
We.
Simba
Sako
Kuna nafasi
wameiva.
kwamba
mbili pale ya Sako pamoja na Luis na nani Banda. Lakini kuna nafasi nyingine ya kuingiza watu wawili.
Wale sikilize, Sako na mwenzake Banda wameshika nafasi za watu.
Kuna kipa
Hili jambo liko bayana.
Kwa hiyo wenye nafasi wanarudi.
Tena uzuri wale wale walomfanya Banda aondoke, walomfanya Banda asajiliwe, ndio hao wanakuja kumfanya Banda yeye aondoke.
Aondoke.
Kwa sababu kama unakumbuka watu waliambiwa mrithi wa Luis Jose MIQUISSONE ni Peter Banda na akapata namba yake namba 11.
11.
Kwa hiyo wanafanya hesabu, watapishana pale kipao.
Lakini majeruhi yamekuwa mengi sana kwa Banda.
Mimi nadhani kijana inatosha kwake.
Basi tuseme asante kwenye gazeti la Mwanaspoti, tuhamie kwenye gazeti la Champion. Nasema Sudi ananifanyia hivi.
Sudi yumo humo. Sudi, Sudi, Sudi,
Sio Sudi, sio Sudi.
Sasa Sudi bwana anachanganya bwana.
Sudi,
Sio mchanganya.
Dada, dada, dada. Dada, kwa makini.
Kwa makini.
Umetumwa.
Yote nilikuwa namstua kidogo mkunga.
Dada umetumwa. Dada umetumwa.
Wamekutuma. Endelea.
Sasa nasema baada ya yao Mkude Mtambo mabao rasmi Yanga.
Sudi huyo.
Au sio Sudi. Huyu kijana mmoja kutoka pale nani Aseki pale mwenye uraia wa Ivory
Aseke, Aseke.
Sio
Coast. Sio Sudi huyo.
Mgenge katumwa huyu.
Sio Sudi, sio Sudi.
Mimi si kwa jana ka fly sana.
mimi bwana shabiki wa Sudi nisiwe mnafiki.
Lakini anasema kupewa jezi ya Mayele atakuwa nani huyu?
Huyo raia kutoka Ivory Coast lakini anachezea ASEC Mimosas.
Anapewa jezi ya Mayele.
Wewe si ndo surprise wewe, endelea na habari nyingine bwana.
Surprise hilo. Sawa, mastaa Simba wapewa mtego wa kwanza. Mastaa Simba wapewa mtego wa kwanza.
Upi huo? Anasemaje hapo?
Tego kutegua.
Kazi imeanza Uturuki.
Hizo hamna mchezaji mbaya kwenye nani bwana? Kwenye clip ya YouTube mimi sishakwambia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Malizia.
Winga Msaus afunguka kutua Yanga. Nani huyo?
Bwa mdogo mmoja atakuwa ni wa Malumo yule.
Tusubiri kuona.
Sawa basi Mkunga, mimi nimemaliza kwenye gazeti la Champion pamoja na Mwana Sports. Kwa upande wa michezo tulikuwa na hayo tu. Kijiti na kirudisha kwa David Felicia.
Sudi, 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 Sudi,
Sasa mabao bwana. Mimi na
Sudi, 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 Sudi,
bwana.
Mbona anashangilia sana?
Sudi, Sudi, Sudi Abdalla.
Huyo bwana.
Au unajua mshindwa kuelewa. Kwanza mpira unapatikana hapa. Mtu anatoka Burundi tu hapa. Mpaka muende mbali. Soka anatoka Burundi na kuja kuwafungia mabao hapa. Sasa huyu atemi unafanya hivi.
Bwana, mpaka kufika hapo hatuna ziada bwana. Katika upande wa wadhamini GSM anasemaje hapa?
Kikubwa GSM tunaweza kuwashukuru. Ni watu ambao wanaweza kutufanya katika meza ya magazeti tunafanya vizuri kabisa mpaka sasa hivi, na vile vile ni watu ambao wanatufanya tunakuja asubuhi na mapema kutufikisha hapa katika jengo la Salamanda.
Sana sana, yani kweli.
Kwa GSM Home tunaweza kuwashukuru sana kwa ukaribu wenu ambao mnaweza kututendea haki na ndio wadhamini wetu wakuu. Lakini vile vile la mwisho, unajua kwamba GSM ndo ambao wamefanya kwamba Yanga ndo kuwa timu ya kwanza kuzindua jezi katika mlima wa Kilimanjaro.
Wewe ngoja tu. Wewe wanasema hata timu ya kwanza itakuwa ni nani pale?
Na nasemaje?
Si umewasikia pale na
Nisikilize, nasemaje? GSM ndo amefanya Yanga ndo ilikuwa timu ya kwanza kupeleka jezi katika mlima wa Kilimanjaro.
Kwani walizindua walipeleka?
Nimemaliza.
Mbona mnachanganya vitu?
Unajua, nisikilize.
Ngoja kwanza hapo.
Nisikilize kitu kimoja, nisikilize kitu kimoja.
Simba wanaenda kuzindua jezi, sio kupeleka jezi.
Jana mimi nataka nione, unajua Mkunga jana aliposti kwamba tukio lolote Simba ndo huwa mwanzilishi.
Ndio. Ndio.
Mimi nikakubali.
Ndio.
Alianza na Simba Day, nikakubali wa kwanza.
Wa kwanza. Ndio.
Alianza na watu kwenda katika kilele cha mlima Kilimanjaro kupeleka jezi, akasema wao wa kwanza.
Ndio.
Wanaenda kuzindua jezi. Ushafahamu?
Ndio.
Wao wa kwanza. Mimi nimemaliza.
Sawa. Anamaliza hivyo Ali Upuju na
Na Simba sina kwanza kucheza finali mwaka 93.
nasi hatuna la ziada katika magazeti. Ni hao.